Striker bora ama mshambuliaji bora tunaweza kutumia, anaelekea Msimbazi.
Jonathan Sowah.
Ni wazi
Sowah anaelekea, ametua Msimbazi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
mchezaji kutokea Singida Big Stars ama Singida Black Stars, Jonathan Sowah.
Brother, moja ya usajili bora kwa Simba Sport Club, moja ya usajili makini kwa Simba Sport Club ni kuwa na Jonathan Sowah.
Huyu Sowah ambaye kwenye mechi 13 magoli 10. Afu kipindi cha muda mfupi sana, magoli 13 kipindi cha muda mfupi sana.
Magoli 13. Ndio maana nikasema tukiwa waungwana kwenye nchi yetu, basi Simba wamefanya usajili bora kwenye msimu huu.
Naomba turudie kauli kama
Tukiwa waungwana kwenye nchi yetu, tukiondoka kwenye nadharia za utani wa jadi, Simba usajili wake wa Jonathan Sowah wamefanikiwa. Brother, nchi yetu kwenye hizi timu zina washambuliaji wengi. Yupo Prince Dube, alikuwepo Kennedy Musonda, alikuwepo na Clement Mzize, wakakuwepo na wachezaji kina Makambo, sijui kina nani kutoka na timu nyingine.
Na Kuba Soni.
Kwenye timu nyingine namaanisha, si ndio? Azam pale pale kuna mshambuliaji gani tegemezi?
Alikuwa Nasoro Saduni, alikuwa Blanco.
Wapo. Blanco wapo, na hao wote wameanza mwanzo wa msimu.
Simba kuna Dese Mukwala, kuna Ateba, Dese.
Simba alikuwepo Ateba, Simba alikuwepo Dese Mukwala, lakini hawa wote ukiwachukua kuweka kwenye mizani, mchezaji bora kwao ni Jonathan Sowah.
Striker bora ama mshambuliaji bora tunaweza kutumia, anaelekea Msimbazi.
Jonathan Sowah.
Ni wazi
Sowah anaelekea, ametua Msimbazi.
tusitumie tena neno kuelekea, ametua Msimbazi.
Nafuta hiyo.
Simba watafunga magoli mengi sana kwa ushambuliaji wa Jonathan Sowah.
Fikiria akili yako. Kama ikifanikiwa, fikirisha akili yako. Juu kule kuna Jonathan Sowah, si ndio?
Mbele kule.
Mbele kabisa namba 9. Alafu namba 10 fikirisha kuna Faisal Salum. Alafu hapa chini hapa kuna mwamba mmoja anaitwa Salcedo, wenyewe wanamuita Caicedo, ambao ni Kante, si ndio?
Caicedo. Kante of course. Katikati pale. Pacome naye labda anatokea sabu.
Alafu chini kabisa kwenye eneo la kuhold midfield kuna Yusuf Kagoma.
Kule una Mpanzu.
Alafu kuna ule jamaa mmoja alotoka nchi nani wapi huyu? Tunisia sikosei. Yule alomwaga juzi. Kante huyo.
Kante. Mbele unamfumania nyavu. Faisal anathibitisha. Huko kuna Mpanzu anatokea pembeni, huko kuna Kibu.
Utamaliza wewe. Hapo ndo hapo tunaposema yule jamaa mbona kama ana Simba. Lakini mtu anapofanya signing ambao ni bora lazima mumsifie.
Kwamba Simba amefanya sign bora.
Safi.
Na wapo kimya. Hawaibuki wakazungumza.
Muda wao utafika.
Young Africans wamemtambulisha kocha mpya. Feluz. Vipi kocha Dossa? Kwa namna ambavyo tumemfuatilia kabla hajatambulishwa Young Africans, Yanga amepata mtu?
Kwa mujibu wa Hans Rafael ni kocha makini. Kocha mzuri. Tusubiri tuone falsafa yake ikoje.
Lakini msimu uliopita Young Africans amefukuza sana makocha. Hii huyu kocha mpya anaweza akaa nayo yupo nayo akilini kwamba kwa namna ambavyo nisipo perform siku kadhaa huenda nikapewa mkono.
Kwanza nikubali msimu uliopita Yanga wamefukuza makocha zaidi ya mmoja. Lakini pia msimu uliopita licha ya kufukuza makocha, Yanga msimu uliopita alikuwa ni bingwa. Kwa hiyo kuna sehemu lazima ukae uwapongeze kwa namna licha ya changamoto walizozipitia za kufukuza makocha, lakini wamekuwa mabingwa wa nchi. Ule msimu umeshakwisha, tunakuja kwenye msimu mpya. Singano, Mungu akubariki sana. Lakini msimu unaokuja huu lolote linaweza likatokea.
Clatous Chota Chama tayari mkono wa kwaheri Young Africans. Hii inamaanisha nini Dossa? Ni kwamba huu usajili Young Africans walikurupuka ama ulikuwa usajili wa miemko?
One of the best midfield, Clatous Chota Chama. Hakuna mtu atakayekataa. Ni mchezaji ambaye kama Yanga tulimtaka kwa muda mrefu mno, lakini tumemtumia kwa muda mchache. Inawezekana tukakaa kwenye nadharia kwamba signing tunazozifanya ni kuhakikisha tunamuumiza Simba Sports Club.
Tunaweza tukaamini hivyo kwa Clatous.
Mimi naamini hilo. Kwa sababu jiulize, tumefanikiwa miaka karibuni kwa wachezaji kutoka Simba, si ndio? Lakini wachezaji wale ambao tumewachukua kutoka Simba matumizi yao ni madogo Kuliko wachezaji tuliochukua kutoka Singida Black Stars.
Mchango wao ni mdogo sana Young Africans.
Sio umeelewa vizuri? Alikuwepo pale Jonathan Mkude ambaye pia amepewa mkono wa kwaheri, si ndio?
Jonas Mkude.
Aitwa Jonas Mkude, si ndio?
Kweli.
Si ndio? Alipita pale nani Clatous Chota Chama. Wote wametoka Simba.
Kuwepo akina Okra Magic pale.
Walikuwepo kina Okra Magic pale, umenikumbusha. Lakini kina Baleke, wewe una kumbukumbu nzuri, ndio maana watu wanakupenda.
Kina Baleke.
Lakini hawa wote wametumika kwa muda mchache sana ndani ya Yanga.
Hii ni tafsiri gani? Kwamba vipi usajili wa Young Africans, wachezaji ambao wanatoka Simba kwenda Young Africans?
Sitaki kuamini moja kwa moja kwamba uko nje ya mipango ya Yanga.
Huenda kuna Young Africans wanataka kitu chengine lakini si quality ya uwanjani.
Inawezekana.
Kwamba huenda wakawa na matumizi yao mengine.
Inawezekana. Na matumizi makubwa ni kuiharibu Simba. Na tuseme ukweli, walifanikiwa. Kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani ambaye hakuwa hajui kwamba muhimili wa Simba ulikuwa ni Clatous Chota Chama. Niwapongeze sana viongozi. Kwa kuwa tunaishi kwenye itikadi za utani wa jadi, wamefanikiwa kuimaliza Simba.
Na Shabalala naye pia si Yanga. Kama kila mwaka Young Africans wao wanakuwa na mchezaji ambaye anatoka Simba anaelekea Young Africans.
Wanatuaminisha kwamba Simba ni timu bora.
Chama vipi akirudi Msimbazi pale nafasi yake ipo?
Mimi sio mwana Simba.
Kwa performance yake ya Clatous
Chama anaweza kucheza timu yoyote.
anaweza tena akarudi Simba.
Anaweza akacheza timu yoyote. Mahitaji yao tu ni yapi?
Ama hivi sasa wa concentrate na Faisal Salum, waachane na
Nimesema hivi, Chama anaweza kucheza timu moja na Faisal Salum.
Na vipi ukiwa na hawa namba 10 bora, una Faisal, una Chama.
Mahitaji ya mwalimu ataona yupi?
Alafu una Jean Charles Ahoua.
Mahitaji ya mwalimu hayo. Hiyo ni technique unajua unazungumzia.
Lakini wewe ungependa kuwaona wote watatu pale. Na hivi kwa sababu Chama hivi sasa yupo bado.
Mimi natamani kuwaona Simba wako bora ili msimu ujao ligi iwe nzuri zaidi. Hilo ndo jambo ambalo nalitamani sana. Simba wawe bora ili ligi iendelee kuwa na mvuto, ili ligi iendelee kuwa na ushindani. Niliwahi kusema kama Simba asipofanya usajili wake kwa makini, tunaweza kuishuhudia ligi yetu kama ligi ya Ufaransa.
Neno moja la Clatous Chota Chama baada ya kwenda Young Africans alisema ya kwamba ulikuwa ni muda sahihi wa mimi kujiunga na Young Africans, lakini pia nimeona ni wakati sahihi wa kuja kuchukua makombe ya klabu bingwa nikiwa na Young Africans. Hiyo ni kauli ya Chama.
Amesema makombe, hakusema klabu bingwa. Amesema makombe.
Alisema klabu bingwa, mimi nakumbuka vizuri kabisa.
Klabu bingwa.
Alisema ndoto yangu ni kuja kuchukua kombe la klabu bingwa nikiwa na Young Africans. Ni wazi Chama alifeli ama ulikuwa usajili wa kisiasa, na tukitafsiri kauli ya Clatous kwamba alikwenda Young Africans kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa.
Jibu ni rahisi. Jibu amefeli.
Chama kwenda Yanga.
Amefeli kwa mahitaji yake kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Sijui ni nani alimwambia kwamba miaka hii ya karibuni kuna timu kutoka Tanzania itachukua ubingwa wa CAF Champions League.
Naomba turudie kwamba alimwambia Chama
Sijui ni nani miaka hii ya karibuni vilabu vyetu kutoka Tanzania vitakuwa ubingwa wa Afrika.
au Chama alituficha au maana ulikuwa lengo lake.
Sijui. Moyo wa mtu ni msitu. Moyo wa mtu ni msitu. Tuendelee tu kuamini alichokisema basi. Kuna jambo linanifikirisha sana. Sitaki kuliamini 100%. Lakini najiuliza kwa nini Yanga akigombania mchezaji na Simba, Simba wanamchukua.
Kwa nini?
Yanga akigombania mchezaji na Simba, Simba anafanikiwa.
Ilitokea hivyo kwa Yusuf Kagoma.
Limetokea tena kwa Jonathan Sowah. Kuna namna ya kuwasifu viongozi wa Simba kwa kwenda kupambana na Young Africans. Sio jambo dogo brother. Sababu ukiangalia moja ya timu ambayo ina management bora ni Yanga. Lakini Simba inaamua kufungua makucha yake kwenda kumtaka mchezaji kugombania na Yanga, Simba anafanikiwa. Umemtaja Kagoma hapo, si ndio? Yanga waligombania na wakatoka hadharani na mikataba na wakasema huu ni mchezaji wetu.
Na wakatoka hadharani na mikataba.
Si ndio?
Sahihi.
Lakini pia Yanga walikuwa kwenye resi za kumgombania Sowah. Na taarifa pia ikatoka kwa Hans Rafael kwamba kila kitu Sowah na nani kwa ni fresh.
Kimekamilika.
Unajua mwisho wa siku utasema namuonea mshikaji wangu.
Ni sahihi, ni sahihi.
Simuonei. Mimi ni shabiki yake mkubwa.